Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala atamani al-akmalan ala sayyidi khalqillahi ajma'in nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Tukiendelea na darasa letu leo, kama tulivyoahidi kwamba tutazungumzia as-sihr. Tutazungumzia nini? As-sihr. Na as-sihr ni uchawi. As-sihr ni nini? Uchawi. Maana tukisema uchawi kitu maarufu sana tena katika dunia yetu hii ya sasa. Jambo zima uchawi linajulikana sana. Sasa leo kila mtu anatakiwa atulize akili yake ili aweze kufahamu kwamba uchawi katika dini unazingatiwaje. Kwa nini musannif rahimahullahu ta'ala ameweka mlango huu hapa wa uchawi kwenye kitabu chake? Sababu iliyopelekea mpaka musannif rahimahullahu ta'ala kuweka mlango huu wa uchawi katika kitabu chake ni kutokana na kwamba nyuma ya mlango huu tumekuwa tukizungumzia mambo ya nini? Ya shirki. Mambo ya shirki, mambo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni mambo yanayopingana na tauhid. Kwa hiyo akaleta mlango huu wa asihir, uchawi, ili kubainisha kwamba miongoni mwa mambo ya shirki yanayopingana na tauhid ni uchawi. Kwa hiyo asihru minashirki, uchawi ni katika ushirikina. Ukisikia mtu ni mchawi, basi ujue ni mshirikina. Kwa hiyo ukaletwa huu mlango hapa kwa lengo la kuzungumzia uchawi ni nini. Ndicho ambacho kitakuja kuzungumzwa hapa, na hukumu ya mchawi ni ipi. Na baada ya hapo tutakuja kuona aina mbalimbali za uchawi katika darsa zijazo insha Allah taala. Babu ma jaa fi sihri, mlango uliokuja kubainisha uchawi kwamba ni ushirikina na ni ukafiri, na kwamba atakayefanya uchawi basi hukumu yake ni kuuliwa. Wa qauli llahi ta'ala, na kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walaqad alimu laman ishtarahu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anawazungumzia Mayahudi, anasema walaqad alimu, hakika wameisha tambua Mayahudi, laman ishtarahu, Kwamba kile ambacho wamekinunua, yani wamekifanya mbadala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala Mayahudi amewapa sheria ya dini iwe ndio mwongozo wa maisha yao yote, lakini wao wakafanya mbadala wa sheria ya dini, wakachukua uchawi, wakaona dini kwa wao haiwafai, wakaacha dini wakachukua uchawi. Kama ambao tunaona baadhi ya watu ambao wameufanya uchawi kwamba ni sehemu katika dini, wakaachana na mafundisho ya dini yanayokataza uchawi, wakachukua uchawi. Wanasema kwamba uchawi ni fani, kwamba wewe tena ni fani ya mashekhe. Utakuwaje shekhe alafu huna fani? Sasa fani ya mashekhe ambayo inawasaidia wao kupata riziki ni nini? Ni uchawi, kufanya uchawi. Na miongoni mwa uchawi maarufu ambao unafanywa na wanaofahamika kwamba ni mashehe katika jamii ni uchawi mmoja hivi unaitwa Albadiri. Nadhani mnaujua eh? Mtakuwa mnaujua kabisa au mnasikia jina lake. Kuna uchawi unaitwa Albadr. Huo uchawi wanao mashehe wa kisufi, wanafundishana huo uchawi kwa lengo la kuwadhuru wanaowataka kuwadhuru. Utasikia shehe mmoja anasema kwamba baada ya kuwa masalafi wanazunguka katika misikiti mbalimbali na kubainisha uovu waliokuwa nao mashia Shia wa kutukana masahaba na mfano wake, mtu mmoja akashtakia kwa shekhe wa mkoa. Kipindi hicho shekhe wa mkoa alikuwa ni Alhadi, kabla hawajamtoa katika ushekhe wa mkoa. Alhadi akasema kwamba sisi, mimi kama shekhe, yani Alhadi huyo sasa namnukuu maneno yake. Kwanza aliwaambia hivi kuwafariji kwamba ukiona kwamba mti wenye matunda ndio unapondwa mawe. Maana kama hawa watu wanakusemeni sana nyinyi mashia, basi ni kwa sababu nyinyi mna matunda. Mti kama hauna matunda hauwezi ukapondwa mawe. Sawa eh? Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maneno ya kuwafariji wale watu ambao walikuwa wanapata dhiki na zile radi za masalafi kwa wao. Lakini pia akaongeza jambo lingine, akasema mimi kama shekhe tutawapiga vile vitu vyetu vile, tutawapiga albadiri vitu vyao. Alithibitisha kwamba vile ni vitu vyao wao mashekhe, hawa ni mashekhe wa kisufi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na usufi na awaongoze masufi waachane na usufi na wafate dini ya Uislamu. Kwa hiyo kama tutakavyokuja kuona, uchawi watu wanautumia, bali wanaufanya kama ni fani, Tena fani hiyo wanaiegemeza kwa mashekhe. Na imekuwa mtihani sana. Yaani hata ukiingia kwenye jamii na watu wa maigizo, hawa, miongoni mwa hawa watu wa maigizo ni nani huyu? Na mjamaa mmoja hivi mchekeshaji sana maarufu. Basi kama amumjui basi huyo huyo. Sawa? Hawa watu kwa sababu wote tunawaona kwenye magari, ukipanda kwenye mabasi, wanatoka mkoa mmoja kwenda mwingine, wanakuwekea zile, wanaweka zile nani maigizo yao. Lakini pia hata kwenye YouTube utakuta wakikusudia kuigiza uchawi na uganga, basi yule atakayekuwa mchawi au mganga atakuwa ni nani? Atakuwa ni shehe. Shehe, ustadhi, kavaa kofia, kavaa msuli na mengineyo mfano wake. Sasa wakawa jamii wanaifundisha tena hao wanaoigiza Waislamu. Huyu mchekeshaji huyu ambaye jina lake sikumbuki, Muislamu, mimi ninavyojua ni Muislamu, lakini wanatumia maigizo kuchafua Uislamu, na wao ni Waislamu, kuonesha kwamba ukitaka mganga basi nenda kwa nani? Muislamu. Ukitaka uchawi nenda kwa Waislamu, wanaujua. Na nyinyi fuatilieni vizuri, waganga wengi utakuta ni akina nani? Waislamu wengi. Hili liko wazi. Sasa waliochafua jamii na kueneza jambo hili la ushirikina na kufanya kwamba ni jambo sahihi ni mashehe. Mashehe gani? Ni mashehe wa kisufi. Na hiyo liko wazi kama tutakapokuja kuona huko mbele insha Allah taala. Na kama italazimu nitakuleteni mifano na nitakutajieni vitabu vyao na mashehe wao na ambao wanayavitumia hivyo vitabu vya kichawi, kama italazimu kufanya hivyo. Lakini kwa ufupi ni hivyo. Kwa hiyo hawa wamebadilisha, badala ya dini wakaweka uchawi. Badala ya kufuata dini na kufanya dini ndio mwongozo wao, wakafanya uchawi ndio mwongozo wao. Naudhu billahi min dhalik. Subhanahu wa ta'ala anasema ma lahu fil akhirati min khalaq. Jambo hilo ambalo wamelifanya kuwa ni mbadala, yani uchawi, basi akhira hawana fungu lolote, hawana fungu lolote. Wa qawlihi yu'minuna bijibti wat-taghut, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba hawa Mayahudi wanawaamini ajibt wat-taghut. Qala Umar, amesema Umar radhiallahu anhu, ajibtu as-sihru, jibti maana yake ni uchawi, wat-taghut ash-shaytan, ama taghut ni nani? Shaytan. Qala Jabir, at-tawaghitu kuhanun, matawaghitu ni makuhani, makuhani ni wale waganga. Kana yanzilu alaihim ash-shaytan, alikuwa mashaitani au shaitani akiwatelemkia hawa makuhani. Fi kulli hayyin wahid, kila kabila kuna kuhani wao, mganga wa kichawi anatelemkiwa na shetani. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, na kutoka kwa Abi Huraira ya kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake amesema, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na mambo saba yanayoangamiza. Qalu ya Rasul Allah wama hunna, wakasema masahaba wanamuuliza Mtume, nani yapi hayo? Qala, Mtume akasema ashirku billahi, kumshirikisha Allah, wasihru, na uchawi, wa qatlu nafsi, na kuiua nafsi, allati harrama Allahu illa bilhaq, ambayo Allah ameharamisha isiuliwe isipokuwa kwa haki, wa aklu riba, na kula riba, wa aklu mali yatim, na kula mali ya yatima, watawalli yauma zahfi, na kukimbia siku ya vita. Yani upo vitani unapambana na makafiri ukakimbia. Wa qadhfu almuhsanat, na kuwachafua wanawake kwa uchafu wa zinaa, wanawake ambao wamejihifadhi hawafanyi zinaa. Alghafilati almu'minat, tena ambao hawana habari hizo za nini, za zinaa, tena wakiwa ni waumini. Wa an Jundub marfu'an, na kutoka kwa Jundub hadithi ambayo ni marufuu, anasema haddu sahir dharbatun bisayf, hadi au adhabu ya mchawi ni kukatwa upanga. Rawahu at-Tirmidhi wa qala as-sahihu annahu mawqufun. Amepokea Tirmidhi na akasema sahihi ni kwamba hadithi hii ni mawqufu. Huku mwanzo akasema ni marufuu. Marufuu maana yake haya maneno ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama tukisema mawquf ni maana yake haya maneno ni ya masahaba, ni maneno ya sahaba. Wa fi sahihi al-Bukhari an Bajalata ibn Ubaida qal, kutoka kwa Bajala ibn Ubaida qala, amesema kataba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu an iqtulu kulla sahirin wa sahira, kwamba Umar ibn Khattab aliandika ujumbe ya kwamba muweni kila mchawi wa kiume na mchawi wa kike. Qala faqatalna thalatha sawahir, nasema tukawaua wachawi watatu. Wasaha an Hafsata radhiyallahu anha, na imesihi kutoka kwa Hafsa radhiyallahu zimendee, annaha amarat biqatli jariyatin laha saharatha, kwamba yeye pia aliamrisha auliwe yule binti wake wa kazi, mfanyakazi wake au mtumishi wake auliwe. Kwa nini? Saharatha, alimroga. Fakutilat, akawa ameuliwa. Wakadhalika sahha an Jundub, pia imeswihi kwa Jundub. Qala Ahmad, amesema Ahmad ibn Hanbal, an thalathati min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallama, kutoka kwa watatu miongoni mwa masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapo tumeona uchawi ni ushirikina, lakini pia anayefanya uchawi anatakiwa akatwe kichwa. Na jambo ambalo linafuatia hapa ni masail, fihi masail. Alula tafsiru ayati al-Baqara, ni ufafanuzi wa ayati al-Baqara. Athania tafsiru ayati an-Nisa, ni ufafanuzi wa ayati an-Nisa. Thalitha tafsiru al-jibti wat-taghut, ni tafsiri ya al-jibti wat-taghut kama vile tulivyoona Walfarqu bainahuma, na tofauti baina yao. Tukaona kwamba ajibtu imefasiriwa kwa maana ya sihir na taghut kwa maana ya sheitani, na tofauti baina ya hivi viwili kwamba sihiri inakuwa inafungamana na mtu anakuwa mchawi, ama taghut anakuwa ni sheitani, pamoja na kwamba kwa upande huu, lakini pia taghut inaweza ikamkusanya kila ambaye anaelekezewa ibada na yeye akiwa yuko radhi, sawa sawa ni shetani mwenyewe Iblis au ni mwanadamu. Arabia anna at-taghuta qad yakunu min al-jinn wa qad yakunu min al-ins, kama taghut anaweza akawa katika majini au anaweza akawa katika watu. Khamisa ma'rifatu sab'i al-mubiqat al-makhsusat bin-nahi, kujua mambo saba ambayo ni yenye kuangamiza tena ambayo yamehusishwa kwenye makatazo, ikiwa miongoni mwayo ni nini? Ni asihir. Asadisatu anna sahira yakfur, mchawi anakufuru. Asabia annahu yuqtalu wala yustatab, anauliwa na wala hapewi fursa ya kutubia. Athamina, masala ya nane, wujudu hadha fil muslimin, swala zima la uchawi linapatikana kwa Waislamu, limepatikana kwa Waislamu ala ahdi Umara, katika zama za Umar ibn Khattab. Fakaifa ba'dahu, itakuwaje sasa lisije kupatikana baada ya hapo? Ina maana kwamba kama jambo hili la uchawi limepatikana katika zama za Umar ibn Khattab, basi kupatikana baada ya zama za Umar ni mimbabi aula, ni zaidi ya hapo. Na kwa sababu ipo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambayo inaonyesha kwamba zama zinazokuja shari yake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko zama ambazo zimetangulia. Kwa hiyo hapo maana yake kama kulikuwa kuna uchawi katika zama za Umar, ina maana zama zinazokuja baada ya hapo uchawi utakuwa ni mwingi zaidi. Nasallallahu salamata wal afia. Naam, nadhani hapa inatosha. Hili ndilo ambalo nilikuwa nimekusudia kuliweka leo wazi. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.